Hey, habari yako? Siku yako imeanzaje? Ni Jumatatu mpya kabisa ya tarehe 24 mwezi wa 7 mwaka 2017. Mimi ni mzima wa afya, ni matumaini yangu pia u mzima wa afya. Kama kawaida niko hapa kwa ajili moja tu ya kuletea uchambuzi wa magazeti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti ili kujua kurasa hizi za haya magazeti zimebeba habari gani kwa ajili yako kwa siku ya leo. Utakuwa na mimi Janet Mesomapya, na kwa kuanza tunakwenda moja kwa moja kwa mwandishi mwandamizi wa gazeti la Thecitizen, Louis Columbia, ambaye atatuambia wameandaa nini. Usiondoke.
Kama ilivyo kawaida, Thecitizen lina habari motomoto, na miongoni mwa habari kubwa ambazo zinapamba kurasa za gazeti la Thecitizen leo ni pamoja na mgogoro wa uingizaji gesi nchini Kenya. Tanzania na Kenya zimefikia makubaliano. Na ni makubaliano gani hayo? Wamekubaliana katika maeneo yepi? Thecitizen la kuandikia habari hii kwa undani kabisa na la kufanyia uchambuzi wa kina ili kuweza kujua makubaliano yaliyofikiwa. Lakini mtazamaji, kama ambavyo unafahamu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bado anaendelea na ziara katika mikoa mbalimbali na hivi sasa yuko mkoani Tabora. Na akiwa katika ziara hiyo amemsifia aliyekuwa mbunge wa Chadema wakati huo akiwa NCCR Mageuzi huko Kigoma Kusini kwamba ni mzalendo kutokana na namna ambavyo alipigania na kutetea swala zima la mgogoro au mikataba wa IPTL. Sasa mbunge huyo amezungumza na Thecitizen, ameelezea pongezi hizo alizopewa na Mheshimiwa Rais. Sasa kama unataka kujua nini ambacho Kafulila amekizungumza na amepokeaje pongezi hizo na sifa hizo ambazo amepewa na Mheshimiwa Rais, basi kamata nakala yako ya gazeti la Thecitizen ambayo habari hii inaiandika kwa undani kabisa. Kwenye habari za michezo na burudani, Thecitizen na kuelezea kuhusu michuano ya vijana kwenye mbio za Jumuiya ya Madola ambazo zimefanyika huko Bahamas, ambapo Mtanzania Francis Damiano ameweza kuibuka mshindi kwa kuweza kushinda medali ya shaba.
Baada ya Louis Columbia, tunamsogelea moja kwa moja mhariri msaidizi wa biashara wa gazeti la Mwananchi, Julius Matias, ambaye pia atatuambia wametuandalia nini.
Katika gazeti la Mwananchi habari kubwa leo hii inatoka mkoani Kigoma, eneo la Uvinza, ambako Rais John Magufuli yupo kwenye ziara ya kiofisi. Akiwa huko amemsifu David Kafulila kwa kuibua sakata la akaunti ya Tegeta Escrow na kusema kwamba wale waliomuita tumbili wao ndio matumbili. Lakini habari kubwa nyingine ni inatokana na mgogoro wa CUF. Itakumbukwa sekretarieti ya chama hicho iliwaita wabunge 10 wa chama hicho ili kuwahoji kutokana na masuala mbalimbali yanayoendelea, lakini wabunge hao wamegoma, hivyo kuendeleza mtifuano ndani ya chama hicho cha wananchi. Habari nyingine kubwa inatoka jijini Dar es Salaam katika kanisa Katoliki ambako muumini mmoja amepigwa risasi na muumini mwenzake kutokana na ugomvi wa kifamilia. Lakini tunayo habari nyingine ya mtangamano wa Africa Mashariki. Kenya imeondoa zuio lake la gesi kutoka Tanzania, hivyo sasa hivi wafanyabiashara wa gesi watakuwa na uhuru wa kupeleka gesi kule na wafanyabiashara wa Kenya watakuwa huru kuleta bidhaa zao nchini Tanzania. Hizi ni zile biashara ambazo zilikuwa zimefungwa kama maziwa, sigara na matairi. Lakini kwenye michezo, habari kubwa ni usajili uliofanywa na timu ya Yanga. Wamepata kiungo mwingine mpya. Kupata habari hizi zote, pata nakala yako ya Mwananchi.
Na wa mwisho ni mhariri wa habari za kimataifa wa gazeti la Mwanaspoti, Said Pendeza, ambaye pia ana cha kutuambia.
Katika gazeti letu leo la Mwanaspoti, habari kubwa ni kuhusu kiungo mpya wa Yanga Mkongo ametoa rasmi na hii leo ataanza mazoezi katika timu hiyo. Pia Simba amekamilisha usajili wao na wametaja kikosi chao kamili. Je, ni kikosi gani? Basi kupata nakala yako gazeti la Mwanaspoti utakutana na habari. Pia Azam amebakiza wachezaji wawili kukamilisha usajili wao. Je, ni wachezaji gani? Basi kupata gazeti lako la Mwanaspoti utakutana na hiyo habari. Katika upande wa habari za kimataifa, Mourinho amezungumza kitu kuhusu Gareth Bale. Je, ni kitu gani? Basi ukipata nakala yako gazeti la Mwanaspoti utakutana na hiyo habari. Pia habari nyingine, mchezaji mpya wa Chelsea Alvaro Morata amezua gumzo kuhusu jezi yake mpya. Je, ni gumzo gani? Basi pata nakala yako gazeti la Mwanaspoti utakutana na hiyo habari. Habari nyingine ni kuhusu Wenger na Mourinho wamekumbana tena kumgombania mchezaji mmoja. Je, ni mchezaji gani huyo? Basi ukipata nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti utakutana na hiyo habari. Habari hizo nyingi na nyinginezo za burudani. Diamond anakutana uso kwa uso na Fally Ipupa. Basi wapi? Basi kupata gazeti lako la Mwanaspoti utakutana na habari. Asante.
Mpaka hapo tunafikia mwisho wa MCL Magazetini kwa siku ya leo. Tafadhali pita kwenye mbao za magazeti kupata nakala yako ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti, lakini usisite kabisa kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter, Facebook na tovuti zetu Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Mimi nikutakia wiki njema. Ulikuwa nami Janet Mesamapya, mpaka wakati mwingine, kwa heri.